Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, ndugu yangu Muislamu, tupo katika mwendelezo wa dua mbalimbali. Ndugu yangu Muislamu, kutokana na hali ambayo tunaishi nayo ulimwenguni ya kuwa sisi ni watu ambao tumeletwa kwa ajili ya majaribio, ziko changamoto nyingi, na hasa katika upande wa kuifahamu haki, lakini pia na kujikinga na shari ya nafsi. Haya ni maeneo muhimu ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuongoza na ametupa maelekezo ya uombaji wa dua ili Allah aweze kutunusuru na hayo ambayo yanajiri katika masuala ya mtu kupotoka au kutokuifahamu haki au mtu kushawishiwa na nafsi yake na hatimaye akapotea katika njia iliyokuwa sawa. Imekuja hadithi aliyopokea Imran ibn Husayn radhiyallahu anhuma. Hadithi hii amepokea Imam Tirmidhi na amesema hadithi ni hasan. Mtume anasema katika hadithi hii aliyopokea Imran ibn Husayn, Allahumma alhimni rushdi wa aidhni min sharri nafsi, rawahu Tirmidhi. Maana hadithi hii, Allahumma alhimni rushdi, e Mwenyezi Mungu nipe ilhamu ya uongofu wangu. Ilhamu ni kufahamishwa wewe kwa Mwenyezi Mungu, nifahamishe uongofu wangu, akufahamishe kwamba huu ni uongofu na kinyume chake kwamba huu ni upotevu. Kwa hivyo kati ya upotevu na uongofu, ambao kwa sasa ulimwenguni kuna shida kubwa ya wasemaji ni wengi, na hasa wa upande wa kushoto wanawaita watu na kuwalingania katika uovu ama katika upotevu. Kwa hivyo muombe Allah kwa kutumia dua hii, Allahumma alhimni rushdi, e Mwenyezi Mungu nipe ilhamu, kwa maana nifahamishe uongofu wangu ili niweze kufuata. Wa aidhni min sharri nafsi, na unikinge na shari ya nafsi yangu. Allah anasema inna nafsa al-ammaratu bisui, kwamba hakika ya nafsi ina tabia ya kumwamrisha mtu uovu. Basi ni muhimu ndugu yangu Muislamu kudumu na kuomba dua hii mara kwa mara katika maisha yako, ili Allah akufahamishe uongofu ni upi ili uweze kufuata, lakini pia akukinge na shari ya nafsi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, nakuhusia endelea kuomba dua hii, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema Allahumma alhimni rushdi wa aidhni min sharri nafsi. Kariri dua hii mara kwa mara ili Allah akuonyeshe haki na akukinge na shari ya nafsi. Allahumma alhimni rushdi wa aidhni min sharri nafsi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.